Hata Simba Sports Club hana uwezekano mkubwa wa kusonga mbele. Angalia aina ya magoli. Simba
Matatu ugenini.
Simba ana magoli matatu. Wale jamaa wanakuja wanapindua meza. Simba ana possibility ndogo, yani ana uwezekano mdogo sana wa kusonga mbele. Jwaneng Galaxy amekuja kupiga hapa mtu hadi mpira kurusha. Simba wale wanachanganyikiwaga wale. Mganga anaweza kaangapia hapo bana, nyie chezeni tu.
Mbona wanacheza na mganga au?
Ah, sasa wale si ndio klabu ishapewa adhabu mara kadhaa za kutokana na ushirikina. Kwa hiyo Simba na mambo ya ushirikina ni wao ni
Nani?
Na pete. Ni mtu na mtue. Kwa hiyo Simba bado ana mlima mrefu. Pamoja na kuongoza goli tatu, bado ana mlima mrefu kwa sababu wale jamaa singizini wanaweza wakatoka usingizini wakaamka. Wakiamka wale
Sasa hivi hapo usingizini.
Walikuwa wanaitwa usingizini, sasa hivi wameamka. Wewe umeona Wale jamaa watakuwa wake up.
Watabadilika, wataitwa nani?
Watakuwa wake up. Kwa hiyo of course inapokuja swala la uzalendo natamani kuona Singida ikisonga mbele. Of course Singida hawana shida sana. Natamani kuona ikisonga mbele.
Singida hawana shida sana, wako vizuri.
Wako vizuri, wana timu bora, wana Aucho, wana Chama, wana quality player ambazo wanaonekana wanacheza kabisa. Lakini hao wengine hawa Dumbia.
AI hiyo wanasema.
AI ya mtandaoni.